Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena ili niweze kuwamegea yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea in terms of kupiga subscription na kuweza kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu moja mbili tatu. Vile vile sitaweza kuwasahau wale ambao mnazidi kutununulia credit. Nyinyi ni watu wa nguvu kabisa. Karibu ili tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, serikali ya Kenya Kwanza imeweza kujipata pabaya baada ya kuweza kubainika kwamba ndege ambayo Rais William Ruto aliweza kukodi kuweza kutumia kwa ziara yake ya siku 4 kuelekea Marekani itakuja kumgharimu Mkenya shilingi milioni 200 kwa ziara yake ambayo aliweza kuita ni state visit, kitu ambacho kimeweza kulazimisha Marekani kuweza kujitokeza na kuvunja ukimya. Unajua mtazamaji, Amerika ni taifa ambalo halipendi ukora kabisa. Ni taifa ambalo halipendi kusingiziwa maneno na ni taifa ambalo huwa linapenda kunyoosha mawasiliano na kuweka mambo bayana. Habari hizi kwamba ndege ambayo Rais William Ruto aliweza kuhaya akaacha ndege ya presidential jet akaendea ndege ya kibinafsi zinakuja kipindi ambapo William Ruto amekuwa akiwaambia Wakenya kwamba wafunge mikanda, kwamba hakuna pesa za kuweza kuwaongeza madaktari, hana pesa za kuweza kuongeza ama kuongeza walimu ambao wanagoma hapa nchini. Ndege hii ambayo iliweza kukombolewa kutoka upande wa Abu Dhabi, upande wa United Emirates, ambayo inatoka kwa Royal Jets, ina gharimu shilingi milioni 2.4 kwa saa moja. So ukiingia kwa ile ndege for 1 hour you have to pay 2.4 million. Hiyo ni ile ndege ambayo William Ruto aliweza kuingia ndani. So kipindi ambapo aliweza kuingia pale kwa ile ndege akiendelea na safari ambayo iliweza kuchukua 18 hours from Kenya to Atlanta, United States of America, iliweza kugharimu shilingi milioni 98, 98 million from Kenya to United States of America. Kipindi ambapo itaenda na kurudi itaweza kumgharimu Mkenya 200 million for that flight, jinsi ambavyo imeweza kuripotiwa na kituo cha KTN News hapa nchini. Hapo awali serikali ya Bwana Ruto ilikuwa imemdanganya Mkenya wa kawaida kwamba because it was a state visit from Kenya to United States of America, so Marekani ndio ingelipia William Ruto ndege ambayo angepanda. Lakini Amerika wameweza kusikia uongo wa Bwana William Ruto. Amerika imeweza kusikia uongo ambao unazidi kuenezwa hapa nchini kwamba wao ndio waliweza kukodisha ndege ambayo William Ruto aliweza kupanda kutoka upande wa Nairobi kuelekea United States of America. Hivyo basi, msemaji wa Embassy ya United States of America upande wa Nairobi ameweza kujitokeza na akavunja ukimya kwamba William Ruto anadanganya kwamba Marekani ndio iliweza kulipia ndege yake. Na nielewa ladies and gentlemen, badala yake US Embassy imeweza kusema kwamba ni Wakenya watakuja kulipa. Very nice. And that's why nimeweza kukuambia kwamba Amerika huwa haipendi kudanganya, kwa sababu wakidanganya wataonekana kwamba wao ni wakora. Wameweza kujitokeza na kuweza kunyoosha mawasiliano, wameweka mambo bayana kwamba despite William Ruto kupewa a state visit kutoka Kenya kuelekea Marekani, yeye ama taifa lake ndilo litakuja kulipia ndege ambaye aliweza kuabiri. Sasa basi, Wakenya wameweza kujiuliza baada ya kituo cha KTN kuweza kufichua kwamba William Ruto atatumia shilingi milioni 200 kutoka hapa nchini Kenya kuelekea Marekani na kurudi. Wakenya wameweza kuuliza hivi, mbona aliwacha kutumia ndege la presidential jet ambalo liliweza kununuliwa na pesa za mlipa ushuru, akaenda kukomboa na kukodi ndege ya kibinafsi ya nchi tofauti?
Alipoondoka katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi Jumapili usiku, Rais William Ruto alipanda ndege ambayo hajaonekana nayo, ikiibua maswali kadhaa kuhusu ndege hii ambayo ni tofauti na ndege ambayo yeye hutumia kila siku nchini na barani Afrika. Badala yake, Rais Ruto alipanda jeti hii ya kifahari inayojulikana kama Boeing Business Jet BBJ iliyokombolewa kutoka kwa kampuni ya Royal Jets kutoka makao makuu yake Abu Dhabi katika milki za Kiarabu. Kukomboa ndege hii itakugharimu zaidi ya shilingi milioni 2 kwa saa, ikiwa miongoni mwa ndege ghali zaidi duniani. KTN News ilifanya upekuzi na kupata stakabadhi za gharama ya ndege hiyo. Ndege aina ya BBJ1-A6-RJV inagharimu dola za Kimarekani 748,600, ambayo kwa sasa ni zaidi ya shilingi milioni 98 kwa safari ya upande mmoja kutoka JKIA hadi uwanja wa ndege wa Hartsfield International mjini Atlanta, Georgia. Safari hiyo ni ya takriban saa 17, safari ya pande zote ikiwa takriban shilingi milioni 200. Ingawa serikali haijabainisha ni nani anayefaa kulipia gharama hii, duru kutoka katika ubalozi wa Marekani zinaarifu kwamba ni Wakenya wanaolipia gharama hii. Kwa kawaida ndege kama hizi hugharimu zaidi ya shilingi milioni 2 kwa saa, lakini kuna muda pia ambao ndege hizo huchukua mapumziko na kuongezewa mafuta kabla ya kuanza safari tena. Mteja hulipia gharama hizi zote. Ndege hiyo ambayo ilimbeba Rais Ruto iliondoka mjini Abu Dhabi UAE Jumamosi tarehe 18 Mei saa 3 asubuhi na kusafiri kwa saa 3:30 na kufika mjini Nairobi saa 6 na dakika 40 mchana. Baadaye ndege hiyo iliondoka katika uwanja wa JKIA saa 3 na dakika 48 Jumapili, Rais William Ruto na ujumbe wake wakielekea mjini Atlanta, Georgia, Marekani. Hata hivyo, ndege hiyo ilitua katika uwanja wa ndege wa Santiago de Compostela nchini Uhispania baada ya kutua mnamo saa 11 asubuhi Jumatatu na kuchukua mapumziko mafupi. Baadaye ndege hiyo iling'oa nanga tena kuelekea mjini Atlanta ikipiga safari ya saa 8 na dakika 42 kabla ya kutua katika uwanja wa ndege wa Hartsfield Jackson International Airport. Kwa sura ya nje, ndege hii inaonekana ya kawaida tu, lakini taswira ya ndani inaonyesha ukwasi wa aina yake. Viti 34 vya kisasa vya ndege hii vimegawanywa kwa sehemu tatu. Ndege hii ina chumba cha kulala, viti vya kifahari na vyombo vingine vinavyoimarisha usalama wa wateja. Haya yanajiri huku serikali ikipanga mbinu ya kununua jeti nyingine ya kisasa ya rais na kubadilisha ile iliyonunuliwa takriban miaka 30 iliyopita na rais mstaafu hayati Daniel Moi.
Tukiwa tunaendelea, ladies and gentlemen, wache tu niweze kuwaomba, ikiwa mnatupata kwa mara ya kwanza kabisa, tafadhali chukua sekunde yenu moja, mbili, tatu, mupige subscription ikiwa kwamba haujaweza kupiga sub. Ukishafanya hivyo, bonyeza kengele, yaani turn on notification bell, kisha uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Ladies and gentlemen, ukiweza kulinganisha Uhuru Kenyatta na William Ruto, at least Uhuru Kenyatta was much better than William Ruto. Why am I saying so? 2019, when Uhuru Kenyatta was flying from Kenya to United States of America, he chose to use Kenya Air Force chartered business class airplane to AMERICA. Yani aliweza kuamua kutumia ndege ya KQ yenye iko chartered kutoka Kenya kuelekea AMERICA, angalau akaweza kupromote Kenya Air Force. Kuna watu ambao maybe hawakukuwa na imani na Kenya Air Force, sasa wakaanza kukuwa na imani na Kenya Air Force that it can even fly the presidents. Lakini sasa William Ruto badala ya kuweza kukodi Kenya Air Force akaelekea upande wa United Emirates akaweza kuchukua ndege kutoka pale. Hatua ya Rais William Ruto kuweza kukodi ndege kutoka upande wa Abu Dhabi United Emirates imeweza Kupokelewa kwa hisia mseto na Wakenya hapa nchini, kipindi ambapo Wakenya wanasema hivi: mnamo siku ya Ijumaa, yani Jumapili jioni, kipindi ambapo ndege ya William Ruto iliweza kuondoka hapa nchini mwendo wa saa 1, saa 3 jioni kulikuweko na ndege ya Kenya Air Force chartered plane business class iliweza kutoka hapa nchini kuelekea upande wa New York, United States of America. So Kenyans are asking, why didn't William Ruto hire a Kenya Air Force aeroplane that took off 2 hours after the Abu Dhabi plane took off? Kitu kingine ambacho kimeweza kufichuka, ladies and gentlemen, a business class ticket for Kenya Air Force plane flight ina cost 123,000 from Kenya to New York. Endapo William Ruto angeweza kuchukua decision ya kuweza kukodi hii ndege ya Kenya Air Force kutoka Nairobi kuelekea Atlanta, Georgia, mahala ambapo aliweza kuelekea, inge cost 234,000 Kenyan shillings. Na William Ruto angetumia 234,000 one way, na two way inamaanisha kwamba ingemgharimu 470,000, unlike spending 200 million Kenyan shillings. Just imagine Kenya Air Force kutoka hapa nchini Kenya kuelekea upande wa Atlanta, Georgia ingemcost 234,000 na kurudi 234,000, roughly tuwekee 470,000 safari zote kwenda na kurudi. But William Ruto akaweza kudowngrade hiyo, akaamua kutumia 200 million business class jet from United Emirates. Na nielewa, ladies and gentlemen. Additionally, on top of that, ndege ambalo Rais William Ruto aliweza kukodi kutoka United Arab Emirates, Abu Dhabi, kipindi ambapo lilikuwa linaondoka upande wa United Emirates kuja hapa nchini Kenya, lilitumia 5 good hours mpaka likafika Nairobi. Na tunaambiwa kwamba for every 5 hours ndege linasafiri bila mtu na limeweza kukodiwa, mnalipa 10 good million. So kutoka upande wa United Arab Emirates mpaka nchini Kenya 5 hours walilipa 10 good million. Na kipindi ambapo litakuja kutoka hapa nchini kuelekea upande wa United Arab Emirates watalipa tena 10 good million, which is 20 million wastage of money. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, tunaelekea wapi? Tunaelekea wapi kama Wakenya? Sasa basi, baada ya Marekani kuweza kukataa kusponsor ndege ambayo William Ruto aliweza kutumia kutoka nchini Kenya kuelekea Marekani, Wakenya wameweza kujitokeza na kuweza kuuliza swali hivi: mbona William Ruto anawalazimisha Wakenya kuweza kulipa taksi nyingi kipindi hakuna maendeleo, na badala yake zile taxes ambazo wanalazimishwa kulipa zote wamezipeleka kwa ndege? Mbona Rais William Ruto anawalazimisha Wakenya maskini kuweza kulipa ushuru wa mkate, kitu ambacho kitakuja kufanya mkate kuweza kuongezwa bei, kipindi ambapo wanajua kwamba they are going to misuse the taxpayers money? Na ukitaka kujua hii serikali, mtazamaji wangu, ni ya wakora, kipindi ambapo wananchi waliweza kuuliza Aaron Cheruiyot, why do William Ruto regime is forcing Kenyans to pay bread tax? Aaron Cheruiyot unajua aliweza kuambia Wakenya aje? Eti kwamba they are taxing bread because bread is consumed na matajiri.
Eti kwamba wanatoza mkate ushuru kwa sababu mkate sana sana uliwa na watu matajiri. Hivyo basi wanataka kutoa mkate tax ili waweze kubalance na Wakenya ambao ni maskini.
Unajua kuna hii mambo ya finance bill ambaye inazungumziwa. Lazima pia tujichunge kidogo, sababu kuna watu ambao wamefanya tabia yao ni kutetea tu wale ambao wako na pesa, lakini hawamfikirii mwananchi wa kawaida. Unasikia mtu anazungumza na anasema, "Oh, mimi siwezi kubali kukatwa tena zaidi ya hapo." Yet katika taifa hii ndio mimi nisome, kuna wananchi walikatwa ushuru nikalipiwa masomo. Itawezekanaje saa hii wakati nimepata kazi nikatalie mshahara ili Mkenya mwingine afaidike? Hiyo ni vizuri kweli? Ya pili, hata hii mazungumzo ya mkate, wacha niulize tu, pengine sijui. Wangapi wenu hapa leo asubuhi walienda kwa duka wakanunua mkate? Hebu weka mkono juu. Weka mkono juu. Weka mkono juu. Sababu tunafanyiwa kesi ya mkate. Wacha niwaelezee. Unajua mkate kusemekana ikuwe tax exempted ni kusema si nyinyi mnakatwa ushuru mkinunua mafuta, mkipanda gari, ni kusema hiyo pesa yenye mnakatwa iende ilipie mwingine mkate ile asilipe bei ile ambaye anaweza. Na hiyo ndio ukweli wa mambo, tusidanganyane. Any tax exemption means that there are Kenyans who are benefiting at the expense of the majority who don't have a voice to say. So lazima tujue pia wakati tunazungumza Wakenya wagani wengi, wale wako na uwezo ya kwenda kwa duka kununua mkate ama Mkenya wa kawaida kama nyinyi ambaye if we exempt basic commodities from VAT paying, anakatwa pesa, analipia mwananchi mwingine. Therefore, this tax conversation is not sincere without taking into consideration Kenya as a republic and those who have ability to pay and those who don't have ability. Lazima tuhakikishe kwamba policies zile serikali inaleta ni policy ambaye inamsaidia mwananchi wa kawaida gharama ya maisha yake iweze kushuka wapi? Chini. Na hiyo ndio hakikisho.
Sasa basi, watazamaji wangu ambao mnanitazama hapa katika kituo chenu pendwa cha Kenyan Media, Kenya tuliweza kukosea wapi? Badala ya rais angeweza kuchukua hatua angalau atumie 470,000 kupanda ndege ya KQ, anaenda kupanda ndege ya United Emirates ambayo ni expensive, itakuja kumgharimu Mkenya 200 million, na hizo 200 million zingesaidia maybe kuwalipa madaktari, zingesaidia maybe kuweza kuwatafutia wananchi kazi. True or false? So ladies and gentlemen, kipindi ambapo naelekea kumalizia malizia, let's assume that tuteseke hii miaka 5. Tuteseke hii miaka 5. Mimi siogopi kuongea. Let's assume that tuteseke hii miaka 5 ambayo William Ruto na wenzake wako mamlakani, angalau ifikapo 2027, please don't make a mistake of returning William Ruto to presidency. Ifikapo 2027, jaribu kupiga hesabu, mchague wale viongozi ambao watakuja kuwafanyia wananchi kazi. Ni wazi kwamba Bwana William Ruto na wenzake waliweza kuingia mamlakani, waweze kuwatoza Wakenya tax, zile tax badala ya kuweza kufanyia maendeleo, wanaenda kuenjoy. Angalia bajeti ambayo iliweza kutozwa, yani imeweza kuletwa. Katika ile mswada wa 2024, Finance Bill 2024, tumeambiwa kwamba they have scrapped, wameweza kukata pesa za HELB, pesa ambazo zingewasaidia wanafunzi kuweza kusoma vyuo vikuu, lakini zile pesa zimeweza kuelekezwa viongozi fulani waweze kufurahia, waweze kuhire a private jet, expensive one. Don't make a mistake 2027, ladies and gentlemen. Mimi niko hapa kuweza kupiga kampeni kabisa kwamba don't make a mistake come 2027. Just take an example, take an example between William Ruto Mwenye ameweza kuamua kukodi ndege kutoka upande wa United Arab Emirates ya 200 million, and Uhuru Kenyatta, who once 2019 used a KQ flight expensive 120,000. Who is better? At least Uhuru was better. At least Uhuru was better. And the Kenya Kwanza allies, the Kenya Kwanza supporters are happy that William Ruto has been invited to America to misuse Kenyans taxpayers. 200 million. What annoys me is that Ruto is over borrowing and is overtaxing Kenyans without any tangible development. Hakuna kabisa, hakuna maendeleo ambayo naona, mtazamaji wangu. Wakenya ambao wameweza kughadhabishwa na hichi kitendo cha Rais William Ruto kuweza kukodi ndege ya shilingi milioni 200 wameweza kutoa maoni yao. Kama huyu Beni Kibeti akasema kwamba Kenya Kwanza, if they are serious with Kenyans, they should start by reducing expenditure of executive, otherwise. Vitu kama hizo. Huyu ni Mkalenjin mwenye ameweza kufunguka akili, amesema kwamba Kenya Kwanza kama wako serious waanze kukata yale matumizi ambayo wanafanya nini, wanatumia kuelekea kwa viongozi ambao wanasafiri. Of course we have good Kalenjins ambao wameweza kufunguka vizuri, wameona kwamba of course William Ruto ni mtoto wao, but inaonekana kwamba yuko kule kwa kiti kuweza kujifurahisha. Kalenjins, you are our brothers and sisters. We are not against William Ruto, but we are against the misuse of Kenyans taxpayer. Ushuru ambao mnatolewa unaenda kuchafuliwa. Ladies and gentlemen, what is your take? Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Tafadhali, endapo umeweza kututizama mpaka hapa, na kuomba uweze kunyoosha tu mkono hivi na utuambie mahala ambapo ulipo. Kama uko +254 tujulishe kaunti yako, na kama upo nje ya taifa la Kenya tuambie taifa ambalo ulipo. Ladies and gentlemen, tupatane kwa kanda ijayo.